Wazee mlifeli kuitetea.
Ilikuwa balaa lile. Na kutetea wazee tumetetea. Tusitetee kwa sababu gani? Wapi tulipoyumba wazee? Wazee hatujayumba. Mzee mwenzetu tunamkunguta kila anapojaribu kutoa uso wake, sisi tunapiga. We mwenyewe unajua. Yule mtoto Tabora ni sawa sawa tu na kunguru kaweka juu ya mtawi wa mti uko chini kakunyea. Sio anajua kulenga shabaha. Kwa kuwa akakaa sawa sawa na wewe tu. Ndio maana yale yalitokea. Sasa yule yule sikatupiga hapa sisi yule. Utamhurumia tukienda kwao. Mimi nakwambia, mimi ninasemaga neno alafu linakuwa lisiwe, nani kakwambia?
Unakwambia naomba uwanja wa Azam pale pale.
Aombe hata popote pale anapopaona panafaa, mtamhurumia. Aende hata Pemba, mtamhurumia yule.
Umemuona mtani wako kimataifa lakini.
Sasa mtani wangu kimataifa anacheza na nani? Unanoa shoka kwenda kukata migomba ndizi alafu unasema mimi nimekata miti.
Futi 9 yuko juu.
Mgomba ndizi hata ukiushika tu ukiuvuta unaanguka. Sasa wewe kama yule Mwarabu aliocheza tena, yule Mwarabu yule kama angekuwa ndo yuko huku alafu akutane na Yanga yule, mngemhurumia, angechukua hata manane. Sasa yule ana mpira gani? Alafu bwana Simba ana bahati. Ana bahati sana, anapangiwa vitimu vile line line vile soft soft vile na nini. Lakini Simba mwenyewe naye ndo hamna kitu maskini. Pipa na mfuniko. Sasa yule Mwarabu ilikuwa wa kumfunga goli moja yule. Mwarabu ilikuwa wa kuanzia 6 kwenda 8 unamfunga goli moja yule.
Watani wamefeli.
Usana bado wajitahidi sana.
Ila wao bado.
Wajitahidi bado, watafute wachezaji. Alafu bahati mbaya waliokuwa nayo wamekwenda kumchukua mchezaji yule aliyokuwa anaitwa nani huyu tulimtaja? Mpanzu. Zilikuwa kelele zimewikiza Mpanzu, ndio mwisho tena. Mpanzu wenyewe tumekuja anakwenda mbele kama anarudi nyuma, anachofanya hakieleweki. Mpanzu wamempita wachezaji waliokuwepo hapa, hata wachezaji wa Bongo wamempita. Sasa wewe watakuwa yule mchezaji sasa, lakini sijui, labda tumpe muda, pengine ugeni ndio unaomsumbua, lakini mle kwa watu tunaojua mpira tunasema mle hamna kitu. Kama sasa hivi na upya, na sasa hivi ndo ana hamu ya kutaka kuonyesha, ndo anacheza namna ile, akizoea yule hamna kitu. Sasa yule atamziwia nani? Yule atapita kwa beki gani yule? Hapa kuna Baka pale umemweka Jobu kwa mfano, yule mtoto kule kakaa anakutizama, yule mkongo mwenzao mwenye midevu hana hata tabu, atapita hivyo yule. Atapita mara gani? Atasema mnanionea jamaa. Ataomba po. Na sijui kama watampanga yule. Mimi naomba siku tukikutana Simba na Yanga yule wampange.
Wanakuambia sasa hivi akikutana na nyinyi hamna saba.
Anayefunga
Wanalipiza.
mfungaji wenyewe kule Simba nani?
Si ndio Mpanzu?
Mpanzu
Kina Ateba wanakuambia Wateba sawa sawa na kina Aucho watano au wale nani Dube pale mbele.
maneno hayana pazia na mdomo haulipiwi ushuru. Mtu anaweza akaongea anavyotaka, lakini Simba wenyewe wanajua kwamba Yanga kiboko kwa Tanzania hii. Huwezi ukaipata timu ukailinganisha kama Yanga. Hakuna.
Hakuna.
Tuache masiala, tuache ushabiki, tuangalie mpira football inapigwa. Hakuna timu kama Yanga sasa hivi Tanzania. Hata kama atafungwa, kufungwa ni game of chance. Anaweza mtu akapiga hata katikati ya dimba, ukenda ukampita goalkeeper ukaingia.
Kama aliobahatisha Mzize.
Mzize hakubahatisha. Mzize unamwona kapunguza mtu, kampunguza mtu, kapunguza mtu, akachungulia, kapiga pale katika kona. Alafu unaweza ukasema yule kabahatisha. Yule hakubahatisha, yule kapiga kitu kinachotakiwa. Aziz Ki kachukua, goalkeeper anakuja akampa mgongo, akamgeuka namna hii, katanua miguu, kazalisha. Alafu unaweza ukasema kwamba huyu kabahatisha. Wale watu wanakwenda kwa mahesabu. Wale wanakwenda kwa mahesabu, hawaendi tu kurupu kurupu kwa kubahatisha.
Ndio. Wanakwambia mtani bao moja waloshinda Tunisia lile, mara mwisho alishinda Ronaldo mwaka hujulikani.
Kwa kusema ukweli, bao lililopatikana Tunisia ni mimi nalisifu kwa sababu mimi mtu wa mpira.
Cross ile iliyoingia yule akaweka kwenye gamba, akateremsha, akamwangalia goalkeeper, kacheza goli safi nzuri tu na msifu. Lakini ndo sasa zile ndo tunaita bahati. Bahati imemjia, akapata ile chance kaitumia. Lakini sio kwa kutafuta kuona kwamba jasho linawatoka, anatafuta mpaka wapate kitu, kama vile wanavyopeana Yanga, mpira unatoka kwa Aucho, anapewa Aziz Ki, Aziz Ki anapunguza mtu, anamrudishia Aucho, huku katoa chumba Aziz Ki, anarudishiwa Aziz Ki, anamzungusha goalkeeper, anatoboa, kitu kinaingia. Sisi Wandengereko tunasema kilebe ndo kile.
Ndio kile.
Sasa hata wewe mwenyewe maana yake unaanza kufurahi kabla ya goli halijaingia. Ndo mpira.
Ndio mpira. Sasa mzee wangu, tumeiona Yanga na ulisema kwamba akirudi Aucho timu itakaa sawa. Tumeona kweli. Aucho dakika 70 tu sasa hivi ndo anaweza akacheza. Yaani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 70 ndo anaweza akaimili. Hizo dakika nyingine za kumalizia 20 wanamalizia wengine wachezaji. Akitoka Aucho timu inakuwa imebadilika zaidi. Mnaenda kucheza mechi ambayo mnahitaji matokeo na mnahitaji pia kujilinda kwa ajili ya kutetea matokeo ambayo huenda kama mtaweza kupata pale Mauritania, na tunaijua timu ya Ibenge iko vile. Ulivyoiona hii timu na wachezaji wa Ibenge ambao walivyokuwa na quality tofauti na wachezaji wenu ambao wa kikosi cha kwanza kinachoanza, unaonaje kwa uchezaji katika timu huko Mauritania itavyokuwa?
Mimi ninachosema kwamba timu ya Al Hilal ile ni watu wa kawaida sana, wala sio wakali wa kutisha. Mpira wanaocheza Yanga ni mkubwa kuliko wale, isipokuwa sisi tunayejua mpira, Ibenge inabidi tumpe maua yake, kwa sababu ana miundo mbinu, ana mbinu sana za mpira, anajua namna gani afanye, na ndio anawastiri wale wachezaji. Lakini wachezaji wake Ibenge si wachezaji wa kustruggle kutafuta goli, uone kabisa mpira unakwenda unasema wakati wote tumbo joto. Hamna, ni watu wako chini sana, isipokuwa tu yule kocha ni kocha mzuri, bila ya kuficha. Kocha yule mzuri, mipango anaijua, anatumia sana experience, lakini si kwa wachezaji. Mchezaji mmoja mmoja sana wanamtegemea yule mchezaji mmoja mwenye resi, yule anayekaa kaa mbele peke yake, yule mchezaji mzuri, lakini sio timu mzuri. Timu ya Ibenge sio mzuri, inabidi ajitahidi sana.
Kwa unaona mnaenda kupata alama 3.
Uhakika ni huo, 100 kwa 100, alama 3 sisi kwa Ibenge tunachukua.
Mnakuwa mnachanganyikiwaga mkifika katika uwanja wa ugenini.
Sisi hatuchanganyikiwi, na kama tungekuwa tunachanganyikiwa tusingekuwa tunarudisha jioni. Maana yake tunakuwa na uhakika dakika 90 zote tunawaachia wao, hao wenyeji, na wanatangulia wao, halafu sisi tunafunika kifuu, wao hawapati tena. Sasa tunasema na tuwarudishie moja, kwa kuwa watakuja kwetu hawa, tutakuja kuwaonyesha. Na hivyo ndivyo tulivyofanya kwa TP Mazembe. Tumekwenda tumecheza, tumewaachia mpira, wamecheza sana, wamepata goli, sisi bado. Tumekaa tukafikia hatua sasa mpira unaendea mwisho, turudishe goli, tutoke draw, tuwangoje nyumbani. Kweli tumetoa draw, tumerudi nyumbani tukakaa kimya. Kuku wako mwenyewe wa nini kumtafutia manati? Unaweza ukampiga kichwani akafa ukashindwa kumla. Unaona, we mngojee tu wakati wa jioni ataingia kwenye zizi, unaingiza mkono, unamkamata, unachinja taratibu. Ndio yule. Sisi tulikaa tukangojea mpaka sasa muda wa kuchinja umefika, tukaingiza mkono kwenye zizi, tukamkamata, tukatia kisu. Tumetulia kimya. Kaja hapa tumechimba shimo, tumemfukia kabisa. Kaondoka na analalamika, oh, magoli yote ya Yanga offside, magoli. Sasa unamlalamikia nani? Offside goli kapiga mita 40 ya Mzize, bado unasema offside. Offside ya aina gani? Aziz Ki kampa nani ule huyo nani uliomtaja hapo, namba 6 wetu yule, Kampa Aucho, kachukua mpira winga ya kulia, Aziz kapita baina ya mtu na mtu, yeye anapita kwa mbio, mpira umeshasafiri kule, kaja kakutana nao, kazungusha, kamtizama goalkeeper, akasema hapa hapa usawa wa goalkeeper, kati ya mguu na mguu ndo nitakapopitisha mpira wangu, na ndipo alipopitisha na umepita, tukapiga goli.
Aucho.
Sasa hii offside iko mahala gani? Mimi namtafuta. Haya, na iwe offside magoli yote basi na wayatoe, na lile la Mzize nalo
Game ishe draw basi au pia.
game ishie draw basi na wafanye hivyo. Lakini ndo mimi najua mfamaji heshi kutapatapa, ile sio kusudio lao, lakini kule kuchanganyikiwa. Yapasa tuwape pole na tujue kwamba ndugu zetu wameumia, lakini wajitahidi. Maana yake unajua watu wale wametaka wenyewe mchezo wa mpira. Sawa sawa na mtoto wako kama anaoma, ukenda kwa daktari anakwambia mtoto ana malaria, anachukua sindano, anatia dawa, anamchoma. Akimchoma sindano anamwambia pole, mtoto analia. Wakati wa kuondoka daktari anamwambia mama yake, mama, saa 8 mlete tena. Unaona, ukimhurumia mtoto atakufa na malaria. Sasa na wale ndo sawa sawa, wanaumwa, wamekuja kwa daktari, wametibiwa. Tunawaambia lakini wasikate tamaa, waendelee, watatibiwa tena, mwisho watapona tu wale. Lakini ukweli wa mambo, Yanga ndio baba lao hasa kimpira.
Kabisa. Ahadi yako ni ipi? Ulitoa siku ile ahadi ya TP Mazembe na kweli ahadi yako akaweza kufanikiwa. Sasa katika mchezo huu ambao mko away, ahadi yako ni ipi mzee wangu?
Nimeshakupa ahadi mimi, nakumbuka tatu. Ahadi ya kwanza, wakati tulipokwenda Kongo, nilikwambia kwamba tunaenda kucheza Kongo na TP Mazembe, tutawafunga. Na kama watajitahidi sana sana, kama watajitahidi kwa vile wako nyumbani, advantage kubwa, population ya watu, labda mashabiki na kadhalika.